Nafasi ya kutenda mambo mema, tenda mambo mema sasa. Do it now. Do it now. Fanya sasa. Kama una nafasi ya kutenda mema, tenda mema sasa. Na mambo yenyewe mema, hatuhitaji vitu vikubwa. Mama Teresa wa Calcutta anasema kwamba sanctity is gotten through doing little little good things to our companions. If you wait for tomorrow, maybe tomorrow shall never come to you. Asubuhi hii natamani kuwaambieni nguvu ya kuweza kuupata ufalme wa mbinguni. Kama huna nguvu, huwezi kuupata ufalme wa mbinguni. Nguvu ya kuweza kuupata ufalme wa mbinguni. Nguvu ya kuweza kuupata ufalme wa mbinguni ni msamaha. Msamaha. Tutaupata ufalme wa mbinguni kwa kuwasamehe wenzetu. Anayepata ufalme wa mbinguni ni yule tu mwenye kujisalimisha. Tunapaswa kujisalimisha katika upendo wa Mungu, kujisalimisha kwa Mungu, total surrendering, kujisalimisha kwa Mungu. Anayepata ufalme wa mbinguni ni yule anayetenda mema, anayetenda upendo kwa wenzake, ni yule ambaye anaacha prints, anaacha indelible marks katika nafsi za wenzake. Ilivyoandikwa na Mathayo.
Utukufu kwako, ee Bwana.
Sura ya 11 aya ya 11 hadi 15. Siku ile Yesu aliwaambia makutano, amin nawaambieni, hajaondokea mtu katika uzao wa mwanamke aliye mkuu kuliko Yohane Mbatizaji. Walakini aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko yeye. Tangu siku za Yohane Mbatizaji hata sasa, ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Kwa maana manabii wote na Torati walitabiri mpaka wakati wa Yohane. Na ikiwa mnataka kukubali, yeye ndiye Eliya atakayekuja. Mwenye masikio na asikie. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tunaambiwa kwamba ufalme wa Mungu hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Tangu siku za Yohane Mbatizaji hata sasa, ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Pendwa katika Kristo, mstari huu katika Injili sisi unatuhusu sana. Asubuhi hii natamani kuambieni nguvu ya kuweza kuupata ufalme wa mbinguni. Kama huna nguvu, huwezi kuupata ufalme wa mbinguni. Nguvu ya kuweza kuupata ufalme wa mbinguni. Nguvu ya kuweza kupata ufalme wa mbinguni ni msamaha. Msamaha. Tutaupata ufalme wa mbinguni kwa kuwasamehe wenzetu. Anayesamehe ni mtu mwenye nguvu. Kusamehe inahitaji nguvu za kusamehe. Kama huna nguvu za kusamehe, hautaweza kusamehe. Utabakia miaka 3, miaka 4, mimi inaniuma sana, inaniuma sana, inaniuma sana. Nguvu za kusamehe. Anayoteka ufalme wa mbinguni, anayopata ufalme wa mbinguni ni yule tu mwenye nguvu za kusamehe. Anayepata ufalme wa mbinguni ni yule tu mwenye kujisalimisha. Tunapaswa kujisalimisha katika upendo wa Mungu, kujisalimisha kwa Mungu, total surrendering, kujisalimisha kwa Mungu. Anayepata ufalme wa mbinguni ni yule anayetenda mema, anayetenda upendo kwa wenzake, ni yule ambaye anaacha prints, anaacha indelible marks katika nafsi za wenzake.
Pendwa katika Kristo, sisi tumeitwa hapa duniani for nothing else rather than doing good to our companions, doing good to our friends. Tumeitwa kutenda mema kwa wenzetu. Tumeitwa kuwatendea mema wenzetu. Pendwa katika Kristo, wakati tulionao hapa duniani ni mfupi sana, muda tulionao ni mfupi sana wa kuishi, ni mfupi sana wa kuishi, ni mfupi sana wa kuwa hapa katika masomo, ni mfupi sana, na hata hii majilio ni fupi sana. Basi kwa kuwa ni muda ni mfupi, mpendwa, usisite. Kama una nafasi ya kutenda mambo mema, tenda mambo mema sasa. Do it now. Do it now. Fanya sasa. Kama una nafasi ya kutenda mema, tenda mema sasa. Na mambo yenyewe mema, hatuhitaji vitu vikubwa. Mama Teresa wa Calcutta anasema kama sanctity is gotten through doing little little good things to our companions. Little little things. Mwenzako anakula ameacha sahani wazi, ametoka nje, unafunika sahani pale. Huo ni wema. Hapa ni sisi ni wanachuo, mwanachuo mwenzako pengine unaona basi pale pengine hakuwepo darasani, unamchukulia notes, unampatia aende kuandika. Kwa hiyo jaribu kutenda mambo mema sasa. Do it now. Do it now. Don't wait for tomorrow. If you wait for tomorrow, maybe tomorrow shall never come to you. Na huu ndio ujumbe wa Majilio hii. Tuandae mioyo yetu kwa kutenda mambo mema sasa. Ndugu yangu katika Kristo, Yesu Kristo mwenyewe ametutendea mema, ametuachia endurable mark kwa kifo chake msalabani, kwa kutuachia mwili wake kama Ekaristi Takatifu. Ekaristi Takatifu ni sakramenti ya msamaha, ni sakramenti ya msamaha. Ekaristi Takatifu ni sakramenti ya kujisalimisha mbele za Mungu. Ekaristi Takatifu ni kilele cha upendo, ni kilele cha upendo, na upendo unajidhihirisha katika vitendo vya kuwatendea wenzetu mema. Basi kumbe tujitahidi kadiri tunavyoweza tuwatendee wenzetu mema. Fanya mema mengi sana, utauteka ufalme wa mbinguni kwa kuwatendea wenzako mema sana. Lakini si kwa nguvu zetu hatuwezi. Kumbe ni vizuri basi muombe Mungu akupatie nguvu. Muombe Yesu Ekaristi akupatie nguvu za kuweza kuwasamehe wenzako, akupatie nguvu za kuweza kujisalimisha katika mikono salama ya Mungu. Yesu Ekaristi akupatie nguvu pia za kuweza kuwatendea mema wenzetu. Tumsifu Yesu Kristo.